Kwa majina naitwa Edwin Anatoli Kamugisha, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kigogo Fresh A. Ni muda mrefu niko kimya, ila kwa sababu tunaenda kuachia ofisi kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, tarehe 25 mwezi huu wa 10 tunatakiwa tukabidhi ofisi, kwa maana ya kwamba kupisha uchaguzi. Shughuli zote za serikali za mtaa nitasimama kwa sababu unamaliza muda wangu wa muhula wa pili. Hivyo basi nimeona leo nitumie siku hii ya Jumapili kwa ajili ya kuagana na wananchi wangu rasmi, kwa sababu sina muda mwingine tena wa kuja kuongea nao. Lengo ni nini? Lengo ni kuwashukuru kwa heshima walionipa wananchi na kwa kunipa ridhaa ya kuongoza kwa kipindi hicho cha uongozi. Na ndiyo maana nikaona ni bora nithamini kile ambacho kiliniweka madarakani, kwa maana hao ndio ambao ni wananchi tunaoweza kudumu nao hata mwaka kesho. Kingine ni kuhamasisha wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kuchagua viongozi walio bora kama alivyo mama yetu Samia Hassan Suluhu. Na pia nikapita kidogo kwa yale mazuri yanayofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miundo mbinu na mambo mengi sana. Kwa kweli wananchi wanampenda sana. Kwa mtaa wa Kigogo Fresh niligusia tena ulinzi na usalama. Kwa kipindi hichi ambacho nimeishi madarakani, tumeweza kufanya mengi, tumeshirikiana na wananchi katika ulinzi na usalama na ukweli amani ipo Kigogo Fresh. Kwa hiyo nikawaasa wakemee sana matendo maovu na yasiendelee, yasijitokeze. Na wazazi nimewaomba kwamba wakanye watoto, kama watashindwa basi serikali.
Ila wananchi wameonyesha kukukubali sana. Wewe kama mwenyekiti umelipokeaje?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari, nimejisikia furaha kubwa mno na sikuamini kilichotokea, sikuamini na hata siamini kilichotokea, lakini ndivyo nilivyoishi nao. Kumbe unaweza ukafanya vitu na usijue unafanya wema wa aina gani. Na mara nyingi binadamu sisi huwezi ukajisifu wewe, ni bora akakusifu yule ambaye anaweza akakupa kipimo cha kujitambua wewe ni wa aina ipi. Nimefurahi sana.
Labda pengine una wito gani sasa kwa viongozi wengine kufuata nyayo zako?
Kwa kweli viongozi wenzangu ambao wamepewa ridhaa, kwa kweli tuheshimu sana hii kada yetu na pia tuheshimu sana jamii tunayoiongoza na uadilifu kazini. Nilikuta hili eneo lote ni pori. Nilijitahidi kufanya jitihada zangu binafsi na wananchi kwa kushirikiana na wananchi kuweza kusafisha kote hapa. Tulisafisha na nikaruhusu wafanyabiashara ili tuendelee kulilinda, tuweke vibanda. Hawa wananchi wamewekwa na serikali kwa juhudi za mwenyekiti mimi. Na baada ya kusema mama kwamba tuwapange vizuri, mimi niliplan. Soko lile limejaa, nifanyeje? Nikaona nifanye juu chini ili kufanya waweze kuishi vizuri kwa kuangalia hili eneo. Na mpaka leo tumepata eneo la biashara na tumepata eneo la michezo. Hili eneo ni la mtu binafsi, lakini alitoa ridhaa litumike kwa sababu nilikuwa nalilinda. Lakini pia kuna yale mazuri ambayo nimeacha. Kumbuke kwamba miaka yote ya uongozi wangu nimeweza kujenga ofisi ya serikali ya mtaa kwa kushirikiana na wananchi wangu kwa fedha za jamii. Na pia nimeweza kuacha viwanja ambavyo ni vya jamii vilivyokuwa vimeporwa na wanyang'anyi na kuvirudisha kupitia mahakama. Lakini pia nimeweza kuithamini chama changu cha Mapinduzi kwa kukipa kiwanja cha kujenga na matofali ya kujenga ofisi. Na pia nimeweza kuthamini kundi la kina mama na wazee kwa kuwagawia eneo ambalo wanaweza wakafanya ni ofisi zao na ujasiriamali. Ni mengi tu. Nimeweza kutengeneza umoja wa kina mama, umoja wa kina baba, umoja wa bodaboda na vikundi mbalimbali. Nimesaidia sana vijana kuwasajili na kuweka kwenye mifumo mizuri, kuwatengenezea makundi kama timu za mpira unazoziona hizi zikicheza.
Ni juhudi zangu. Kwa hiyo napokuwa nawaaga nimewapa surprise. Na wao hakuamini hichi kinachotokea leo, lakini ni kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu kwamba kiongozi unapofikia muda fulani, kwa sababu unachaguliwa, inabidi upishe ofisi.
Ile eneo mnavyoliona ameweza kulikuwa poli, akaliweza kuliwezesha mpaka watu wakaweka mabanda yao, wanafanya biashara zao, na hapa kuna watu wanacheza mpira na kuna jogging pale, watu wanakuja kukimbia asubuhi. Ni mengi tu aliyowafanya kwenye mtaa wake. Na hata pale ofisi ya serikali ya mitaa ni yeye aliyohamasisha watu na wadau, amejenga ofisi ya serikali ya mitaa kushirikiana na wananchi wake.
Naitwa Robert Masatu, mkazi wa hapa Kigogo Fresh. Kwa upande wa mwenyekiti wetu hapa Kigogo Fresh, Mr. Edwin Kamugisha, kuna makubwa sana ameyafanya. Sema tu kuna watu wachache ambao ni kama hawamtendei wema, tena wengi ni wale ambao ni kama wanapambana nao masuala ya uongozi. Vitu vikubwa ambavyo amefanya hapa mwenyekiti wetu ni pamoja, yani kulikuwepo na eneo la serikali za mtaa ambalo lileta changamoto fulani kipindi cha nyuma, ambapo kuna watu ambao walikuwa na fedha walitaka kuling'ang'ania ile eneo, lakini mwenyekiti alipambana sana ile eneo likarudi serikalini, akajenga ofisi ya serikali za mtaa. Alafu kuna eneo lingine kama ile ambalo tuko hapa, ile eneo lilikuwa na changamoto kubwa sana. Ni eneo kubwa kama mnavyoona, mpaka kuna uwanja wa mpira na kuna watu wameweka mabanda hapa, wafanya biashara. Hizo juhudi za mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa ambaye ni Mr. Edwin Kamugisha. Ile eneo alipambana mpaka aliwekwa ndani kwa muda wa siku 7 akipambania ile eneo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi zake aliweza kufanikisha mpaka leo wafanyabiashara wanafanya biashara. Kwa hiyo tunashukuru sana mwenyekiti wetu, tunashukuru ametuaga, tunamtakia heri, ila sisi wananchi bado tuna imani naye, tuna imani huenda kama Mwenyezi Mungu akimwezesha siku za usoni huku akichukua fomu huenda tukamrejesha tena. Japo shida kubwa ndo ni kama wanampiga vita kwa ajili ya haya masuala ya madaraka, lakini ni mwenyekiti ambaye anapendwa, anapendwa, anapendwa sana na wananchi wa hapa Kigogo Fresh.
Huyu anaitwa Edwin Kamugisha Noteri, ni mwenyekiti wetu ambao tunafahamu muda mrefu. Sawa, ni mtu ambaye ametumikia kwa uweledi na heshima kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi hatujui kama kwenye kitengo gani.
Mimi ni mkazi wa huku toka 2015 kama nilivyoongea muda ule. Huyu ni mwenyekiti wetu, ni mtu mmoja ambaye bila yeye watu wamejiajiri hapa, wanacheza vikoba, kina mama wengi wapo huru hapa kwa ajili ya jitihada za huyu mheshimiwa. Amepigana sana, amepambana sana, sio kwa ajili yake. Historia tu itamuandika vizuri. Shida ya huyu sio sisi wananchi, viongozi wenzio kwenye chama ndio wanampiga vita huyu. Sisi huyu ni mtu wetu wa karibu sana, ni mtu safi, ni kiongozi shupavu, kwanza bado ana nguvu. Tukimpoteza mtu kama huyu tunampata tena mwingine. Alipo tupo, sisi ni ndugu zake. Ni mtu safi, hana shida yoyote. Nyinyi kama mnapeleka maoni serikalini, tuambieni hivi, tusimpoteze huyu.
Wengine ana kijiji. Ana haji.